Wewe. Wewe, vipi? Tukae.
Kaka, shikamoo za asubuhi. Kaka, kumekucha.
Wewe, uko sawa kweli?
Ndio nipo sawa.
Mbona kama sikuelewi elewi?
Si utangulie?
Nitangulie wapi?
Si uende ndani?
Sawa.
Nimefanya nini mimi? Sasa ndo nini? Lakini mimi yote sikutaka, sikuwa na jinsi. Ui, kaka ndo ameyataka yote haya. Ui, Mungu wangu. Sikutaka ifike huku. Sikutaka kabisa. Sasa sikuwa na jinsi. Ila ipo siku watanielewa, watanielewa tu, ipo siku watanielewa. Watanielewa tu mimi nakwambia, ipo siku. Mimi watanielewa vizuri tu kwamba lengo langu halikuwa baya kwa ajili ya nini labda kwa mfano. Eh? Ah! We vipi? Hujui kuongea wewe? Unakuja unasimama tu hapa kama mzimu. Eh?
Ati? Samani.
Nipishe.
Kabla sijaanza kupayuka kama ilivyo kawaida yangu. Upo sawa kweli wewe? Maana sikuoni kama upo sawa. Umechanganyikiwa zaidi ya yule mgonjwa wa milembe.
Nikwambie kitu. Yaani katika siku ambazo sitaki kubishana na wewe ni leo. Toka naondoka.
Hata sina muda kubishana naye, maana mwenyewe unaonekana upo sawa kabisa. Nikuache tu kwa leo. Bye.
Mjinga mkubwa huyo. Ukanisikia. Najua mwenyewe.
Nakuona uko busy leo.
Nisaidie kupakua chakula kwanza.
Haya. Mama nini? Unacheka na jitu ni?
Mikondo. Hivi unatumia gharama gani kulitamka ile jina vizuri? Anaitwa Tuntu.
Leo mchemsho.
Nilikuwa naona uvivu kupika mara mbili.
Ila sio mbaya. Siku moja moja kufanya diet. Haya, tayari. Baba, chakula tayari babangu.
Sawa binti yangu.
Ila baba, mbona kama una wasiwasi? Au hawa vikaragosi wawili kuna kitu amekwambia?
Hapana, ila sijui tu mwanangu, roho yangu naiona nzito.
Baba, usiwe na wasiwasi.
Mwanangu, lazima niwe na wasiwasi kwa sababu sasa hivi roho yangu nzito sana, nahisi kama kuna kitu kibaya kinanitokea.
Baba, hamna kitu kibaya chochote ambacho kitatokea babangu. Mimi naomba amka ukale, maana chakula tayari. Amka tafadhali. Taratibu.
Wewe umelala nini? Wewe ulikuwa unamwangalia Nibwe na unaniangalia mimi.
Basi.
Karibu chakula.
Kwa hiyo humu ndani wote leo tumekuwa wagonjwa wa presha.
Kwani uko unasemaje?
Nimeuliza swali.
Kabla hujauliza, ujiulize umechangia shilingi ngapi hapo? Au unasema tu?
Hayo sasa masimango. Nadhani ukisimanga ndio usitokula.
Ah, utajua mwenyewe. Utatoa hela kama hutaki masimango.
Nenda bwana huko. Unajua kutafuta hela.
Hamwishi kulumbana.
Sasa kwani kaka mimi nimeuliza? Vyakula hivi umezoea kula wewe.
Ndiyo. Sidhani kwa kweli. Hata hivyo ilikuwa bonge la surprise.
Naomba kata hiyo simu.
Binamu, nitakupigia baadaye. Vipi?
Hata sielewi. Ulikuwa unaongea na huyo ukurutu?
Ni Kondo. Hivi nikwambie mara ngapi na unielewe? Ni Tuntu. Ni mtu ambaye nafanya naye kazi.
Hivi unajua baba ameniambia nini nilivyomfuata aje kula chakula? Ameniambia nahisi kuna kitu kibaya kinakuja kutokea.
Kwa hiyo unahisi ni mimi au mwanangu?
Hapana. Na uhakika ni huyu Ubuntu.
Tuntu.
Whatever. Sitaki uendelee kuongea naye. Sitaki uendelee kuongea naye wala kuwasiliana naye kwa kitu chochote. Na wala kwenda ofisini kwake tena.
Lakini hauwezi kunizuia.
Lazima nikuzuie. We ni mke wa mtu. Basi, maana usije ukanipiga tena kibao. Maana kile cha mwanzo kilikuwa kama radi. Mpaka shavu langu la moto.
Nisamehe. Lakini sidhani kama ni mimi kweli.
Kwa nini?
Baba yako aliniambia kwamba anapata hisia mbaya. Anahisi siku zake za kufa zimekaribia.
Baba? Kwa nini?
Yaani umeniharibia kila kitu.
Sijakuharibia chochote. Yaani hiki ninachokifanya ni kukujengea maisha bora wewe na mtoto.
Maisha bora haya ya kuninyanyasa na kunipelekesha kila siku.
Wala sikunyanyasi. Ninachokifanya mimi ni kutengenezea maisha ya baadaye. Hapo kesho na kesho kutwa nikiwa ni sipo, ili uweze kuihudumia familia yangu vizuri. Lakini wewe huyaoni, unaona kama anafanya mateso. Nibwe mke wangu, naomba nisikilize. Sijui ni kwa nini, ila Kila nikikaa hisia zinanijia kwamba kifo changu kinakaribia.
Usiseme hivyo. Amini utakuwepo mpaka kiumbe hichi kitakapozaliwa.
Unanipa imani tu na kunipa moyo wa bora. Lakini kila nikikaa naona wazee wananiita na kuniambia kwamba muda wangu wa kuungana nao umeshawadia.
Hapana.
NIBWE. Unajua ndugu zangu siwaamini hata kidogo kwa sababu wana tamaa na nina wasiwasi. Nikitangulia kufa mimi, watoto wangu watadhulumiwa.
Naelewa, ila sasa
Ni hivi mke wangu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Shika. Wakati ule ulipoondoka, mali zangu zote niliziorodhesha nikawaandikisha watoto wangu. Lakini baada ya wewe kurudi na kunihudumia katika hali yangu hii ya maradhi, nilibadilisha wosia. Mali zangu zote nimeandika jina lako, kwa sababu katika familia hii hakuna ninayemwamini kama wewe. Kwa hiyo huo ndio wosia wangu. Kuwa makini na ndugu zangu.
kwa hiyo ndio hivyo, lakini usiwe na wasiwasi sana.
Hapana. Hapana. Hapana, lazima nizuie hili. Hili lazima nilizuie. Lazima nilizuie kwa sababu mimi nimefanya tu kwa ajili ya familia na mimi mwenyewe. Mungu wangu.
Itakuwa kuna kitu kibaya amefanya, eh? Lakini mimi nilimwacha jikoni na tulikuwa naye muda wote. Nilipotoka nje nikarudi, akaniaga na akaondoka.
Hapana.
Mungu wangu. Huyu mchawi.
Wamekufa. Sijawaua. Kwani wamekufa wamefanya nini?
Umefanya nini?
Nimefanya nini mimi? Sijafanya kitu chochote.
Umefanya nini?
Sijafanya kitu chochote. Sijafanya kitu chochote nakwambia.
Mungu wangu.
Nini? Nini? Ndio nimefanya. Kabla hujazaliwa mimi nilikuwa nimeshazaliwa. Na mimi ndio nilikuwa kipenzi chake kabla ya wewe kuzaliwa. Kakaangu. Hapana jamani.
Vipi, kuna tatizo lolote kwenye chakula?
Msile hicho chakula.
Vipi na wewe?
Kwa nini mnakula chakula cha kaka?
Eh? Wewe leo si ameamua wote tule chakula hiki mchezo.
Hapana. Sabi tapika.
Nini? Nipe chakula changu bwana.
Kafuye. Hataki. Hapana.
Yaani nilijua tu.
Nini? Ulijua nini? Kalete maziwa wewe. Tapika. Kafuye, tapika iko chakula.
Kwani umefanya nini?
Yote umeyataka wewe. Usingekuja kwenye hii nyumba na usingeshika loli mimba lako. Haya yote yasingetokea. Yaani ni bora ungefia kule hospitali wewe na usingerudi.
Nimefanya nini tena?
Jamani, jikoni hamna maziwa.
Mungu wangu.
Mume wangu.
Kafuye, tapika, jitahidi.
Wewe shangazi, umeweka sumu si ndio?
Nini? Kafuye.
Mume wangu.
Sabi, sikutaka iwe hivi, sikutaka.
Nye.
Mume wangu.
Dada Sabi, no. Sikutaka jitahidini.
Mume wangu.
Tunapata msaada.
Halo dokta.
Dada Sabi, hapana.
Kuna tatizo nyumbani, njoo haraka. Haraka.
Nimefanya kwa ajili ya familia mimi. Dada Sabi, no. Kafuye, kakaangu Fuye.
Baba.
Hivyo. Ah!
Jikaze, jikaze, msaada unakuja sana.
No. No.
Jikaze
Hapana,
Jikaze, jikaze.
hapana. Ah, yangu. Ah, kakangu. Oh, sikutaka iwe hivyo.
Yaani haya matamaa yako ndio amefanya mpaka hivi vyote vitokee. Mbona upo hivyo lakini?
Sikutaka iwe hivi, nimekwambia. Ah. Nasabi wangu.
Mwache, mwache, wewe ndio unasababisha. Alafu unajidai unamkumbatia.
Ah.
Nyekundu, sasa unafanyaje? Msaada unakuja.
Oh, mimi. Ah. Ah. Sabi. Ah.
Mwache.
Nyekundu, usinifanyie hivyo, sikutaka haya. Sikutaka hivi. Oh, Mungu wangu. Ah! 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 Kaburi, no. Please, no. Ah, sio hivyo. Ah, ah, ah. Ah, ah. Oh. Ah, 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 ah.
Basi.
Ah. Ah. Ah, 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 hapana.
Shangazi!
Ah, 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 ah.
Shangazi! Basi shangazi, basi. Msaada unakuja sawa. Baba mdogo jikaze. Pole. Baba. Baba jikaze. Baba jikaze